Himaya ya Wachipolopolo ilikuwa himaya iliyoshughulika na uvuvi, kwa hivyo ilimlazimu Batu zitayarishwe mashua zote za himaya kuu ya Levi. Akawakumbusha wanajeshi wale umuhimu wa kulinda himaya binti Levi na urithi wake. Hawakuja umbali wote huo kuipoteza himaya kuu na ushujaa wake. Himaya ya Levi ilikuwa na sifa ilizozihifadhi kwa muda wa miaka mingi kabla ya himaya zote 12 kuupata uhuru. Wanajeshi wake walikuwa waeledi kamili wa vita na waaminifu kwa taji la binti Levi. Wanajeshi walikuwa wachache, idadi kamili ilikuwa 650, lakini chini ya uongozi wa mtukufu Batu hawakuwahi poteza vita. Asubuhi ile Batu alisimama katikati ya medani ya Levi na kuanza kuwahutubia wanajeshi wake. Wanajeshi watukufu wa himaya ya Levi, sote tunafahamu kwamba himaya hii ni himaya inayopenda amani, na ndiposa amani imetuandama miaka yote hii kiasi kwamba kwa kipindi cha miaka mingi hatujashiriki kwenye vita kwa njia ya moja kwa moja. Lakini leo amani ya himaya ya Levi haipo tena nasi, ila imechukuliwa na himaya ya Chipolopolo. Kwa hivyo nimewaita hapa asubuhi hii ili niwakumbushe umuhimu wa amani ya himaya hii. Ombi langu ni hili, wangwana, kwamba tuende kwenye vita hivi leo, kisha turudi kwa wake zetu haraka iwezekanavyo kama kawaida yetu. Hoe, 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 hoe! Zikasikika sauti kote kote kwenye medani. Wakaelekea ufuoni, wakaingia mashua wote 650, kila mashua ikiwa na wanajeshi 50. Kamanda, wanajeshi wapo tayari, farasi zimenyweshwa na kulishwa. Wanajeshi wanangoja uongozi wako, alisema askari yule wa kike, huku akiuweka sawa upanga kiunoni mwake. Jekike lilikuwa kikundi cha wanajeshi 80 wa kike walioaminika kuwa wanajeshi hatari zaidi duniani kote, kiasi kwamba hawakuruhusiwa kuolewa. Waliua kupitia silaha yoyote ikiwemo nyoya za ndege wa angani, na kwa vile walikuwa waaminifu walipewa makao ya kisiri msituni walipoishi kwenye uongozi wao wenyewe wakilindwa na himaya Levi. Yasmin, aliita Imani na kukurupuka usingizini. Samahani bwana, kwani unamjua binti Levi? Aliuliza askari yule aliyewachwa amwangalie Imani wanajeshi wa Jekike walipoandamana kujiunga na jeshi kuu la Levi vitani. Walisafiri kwa farasi kwa vile walikuwa wachache. Wote walijihami kwa mishale na mapanga kwenye farasi. Askari aliyeamrishwa kumwangalia Imani alionekana mdogo wa umri, labda miaka 18. Zipo wapi silaha zangu? Nahitaji kwenda sasa hivi, alisema Imani. Unaenda wapi bwa mkubwa, ilhali bado hujapona? Nahitaji kumwona Yasmin, huenda maisha yake yapo hatarini. Nimeota hivyo. Wewe nani kwa binti Levi? Akauliza askari yule. Mimi ni mlinzi wake wa kibinafsi, akajibu Imani. Ghafla bin vu akaruka askari yule wa kike na kuufikia upanga uliokuwa juu kwenye paa la nyasi. Akauchomoa haraka, na kabla hajakanyaga ardhi upanga ulikuwa kwenye koo ya Imani. Imani akapinda umbo upande wa kushoto na kupiga kiunzi. Kidole cha mguu wake kikaukamata upanga na kumpokonya upanga askari kabla ya mkono wa Imani kurudi juu. Wa kulia ulikuwa tayari umeushika upanga, akasimama na kuurudisha upanga kooni, ila mara hii sio kwenye koo lake. Yupo wapi Yasmin?
Aliuliza Imani. Alitekwa nyara na wanachipolopolo usiku wa kuamkia jana. Na wewe ni nani? Mimi ndiye baadhi ya walinzi halisi wa binti Levi, ila wewe bwa mkubwa sijawahi kuona. Kwa hivyo mimi ndiye mlinzi. Wewe ndiwe nani? Ndiposa nikauweka upanga huu uliouweka kooni mwangu kooni mwako wakati mfupi uliopita. Mimi ni mlinzi wa kisiri. Maswali mengi hayatatusaidia kwa sasa. Farasi wangu yuko wapi? Farasi wako yuko nje. Nahitaji kufika Chipolopolo haraka iwezekanavyo. Akavaa viatu vyake na sare lake la kivita, lile la mwanachipolopolo aliyemuua wa kwanza. Akampanda farasi wake nje na kuelekea himaya ya Chipolopolo kuungana na jeshi kuu la Levi kwenye vita vikuu.